Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have a lady by the name Ruth Kwamboka Nyakundi, who is a housemaid in Saudi Arabia. She just got poisoned. She took tea that got poisoned and now she has been vomiting and diarrheaing since morning. She has been vomiting blood and she has not even been taken to the hospital, by the way. So she went to Saudi Arabia through a Kenyan agency called the Pure Travel Agency, which is in Nairobi. I tried to give them a call and they said they don't care about maids who are in Saudi Arabia. These are the people who took her to Saudi Arabia. But now she's in trouble. They don't want to care. This lady, she has been undergoing problems in that house. She decided to run away to the police, where she was forced to go back to the same house. So she has been going through a lot. So huyu mwanadada ako hapa hivi anaitwa Ruth Kwamboka Nyakundi, ametiliwa sumu kwa chai. Aliweka chai hapo hivyo, na naambia watu msiache chakula yenye mnakula, usiache chakula yenye unakula pale kama if you are not ready to eat, usikule hiyo chakula, usiache chakula urudi kukula baadaye. So huyu mwanadada aliacha chai yake hapo hivyo, akapasha moto na akaiacha hapo tu, sijui alienda kufanya nini. So kurudi yeye akakunywa kama ako na haraka. Hapo hapo ndiye alianza kutapika, ametapika damu, analia, nimetumiwa audios zake, analia, analia, lakini hakuna mtu anamsaidia, hata hospitali hajapelekwa. Bosi wake ukimpigia hachukui simu, ukimtext anakublock. So ofisi yake ya Kenya inaitwa Pure Travel Agency, ambayo nitashare namba zao kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Halizam Recruitment Agency. Niko na namba ya bosi wake, niko na namba ya agency zake zote mbili, nitazishare pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Tung'ang'ane tuone kama tunaweza saidia huyu msichana. Hali yake iko mbaya, ako kwa hali mbaya sana. Amelia yake yote, hakuna mtu anamshughulikia. Amelia yake yote, but finally simu yake ilienda off. So hatujui kama huyu Kwamboka ni mzima ama ni hivyo kumeenda. Wasichana wetu wamepoteza maisha kwa njia zenye hazijulikani, na hatutanyamaza. Kama hawezi kujiongelelea na sisi tunaweza ongea, tuko na hiyo freedom of speech, lazima tuongee. Pure Travel Agency, saidia huyu msichana wenu tafadhali, saidia huyu msichana wenu. Hata kama hamna haja na wasichana wa Saudi Arabia, nyinyi mlishakula pesa, lakini tunawaomba tu msaidie huyu msichana. Huyu msichana ako kwa hali mbaya sana.